Haleluya, haleluya! Bwana Yesu apewe sifa, Bwana Yesu asifiwe. Leo tunarudi kwenye maadili, tabia njema, mtu mzuri kama Yesu alivyosema kwenye ile Mathayo 12, Mathayo 12:34. Matunda mema ni yapi? Mtu mzuri ni yupi? Ni mwalimu wenu yule Joseph Andrea, mwalimu wa wachungaji na wainjilisti na maaskofu. Kaa nami. Mtu mwema, mti mwema huutambua kwa matunda yake. Yesu akasema mti mbaya huyatoa ya ujazayo moyo wake. Mti mbaya hauwezi kutoa matunda mema, wala mti mwema hauwezi kutoa matunda mabaya. Basi nawaambia kila neno lisilofaa atakalonena mwanadamu atatoa hesabu yake siku ya hukumu. Maana kwa maneno yako utahukumiwa, kwa maneno yako utahesabiwa haki. Mathayo 12:34 mpaka 38. Na hata kwenye Marko 7. Marko 7, ukisoma Marko 7 pia nasema maneno yasiyofaa, yani kwamba kitu kimtiacho mtu unajisi, matusi, uongo, fitina, ulawiti, nini nini, hayo ndio amtiacho mtu unajisi. Kwa hiyo tunaangalia sasa unajisi ni nini. Leo tunarudi kwenye maadili. Tunapoongelea hili swala, tunakuja kwa wanawake, hususan mwanamke anayevaa suruali. Anayevaa suruali anaweza kukutukana tusi lolote, hata la nguoni. Tunakuwa tunasema nani kama mama, kila mmoja anasema nani kama mama, hata mimi nasema nani kama mama. Lakini wewe mwenye heshima, unayeheshimu hata maumbile yako, unawezaje kutukana matusi ya mama yako ya nguoni, au ukamtukania mwenzako matusi ya nguoni, ukamtukania mama yake? Haya, tunarudi. Kwa nini hao watu wana uwezo wa kutukana matusi ya nguoni? Cha kwanza ni makundi wanaokaa nayo yasiyofaa na makundi ambayo hayana maadili pia. Cha pili, mwanamke aliyevaa suruali anaweza akakutukana nguo yote ya nguoni, akamtukana hata akakutukania hata mama yako. Kwa sababu gani? Yeye amevaa suruali, yeye mwenyewe mwili wake ameshindwa kuheshimu. Huyo wewe atakuheshimu? Mwanamke anayevaa nguo fupi anaweza akakutukana nguo ya yani nguo tusi ya nguoni, akakutukania hata mzazi wako, kwa sababu yeye mwenyewe ameshindwa kuheshimu mwili wako, mwili wako wewe atauheshimu vipi? Mtu anayevaa nguo ya kubana, hata ukimkosoa anaweza akakutukana tusi lolote la nguoni, kwa sababu mwili wake yeye mwenyewe ameshindwa kuheshimu. Atakuheshimu wewe au atakumheshimu mama yako? Mtu yeyote anayevaa nguo ambayo inaonyesha viungo vyake vya ndani, tunaposema nani kama mama, atakutukania tusi la mama yako na atakumtukana mama yako, kwa sababu yeye mwenyewe ameshindwa kuheshimu mwili wake. Atawezaje kukuheshimu wewe? Atawezaje kumheshimu mtu wa nje? Cha kwanza, unapojiheshimu wewe mwenyewe, lazima umheshimu mtu wa nje. Hata wanaume nao ndio hivyo hivyo. Wale wanaume wanaovaa pensi, wanaovaa nguo za kubana, wanaovaa nguo za kacha, wanaoweka nywele, wanaonyoa denge, wanaovuta sigara, wanaokunywa pombe, wanaovuta bangi, wanaokula mirungi, hao hawajiheshimu wenyewe mwili wao wenyewe, hata maini yao, mafigo yao hawayahurumii. Wewe ni nani akuhurumie wewe? Kwa kukutukana wewe ni rahisi. Hawa watu kwenye jamii tuseme wanaweza kabadilika. Wanaweza kabadilika kama wakifundishwa, kama watapata mtu wa kuwarejesha nyuma na kuwafundisha. Lakini walio wengi hatuko hivyo. Hatuko hivyo. Tunapenda makundi yasiyofaa, tunapenda starehe kuliko chochote. Hizi dini kazi yake ni nini sasa kama hivi vitu vyote vinaendelea? Angalia vijiwe vingi vya bodaboda wanaongea matusi ya nguoni, wanatukana, lakini nenda Jumapili, nenda Jumamosi, nenda Ijumaa, utakuta wako kwenye dini zao. Hizo dini zao zimepungukiwa, ni dini za usiku hizi. Zimepungukiwa maarifa kabisa kufundisha vijana wao maadili na heshima. Maana mtu akiokoka mmoja anaweza akafundisha rafiki zake na ndugu zake. Mtu mmoja tu. Na huyo mtu mmoja aliyeokoka anayemwamini Yesu Kristo atakapokaa, matusi lazima yapungue asilimia fulani, kwa kuwa yupo atamuogopa, kwa sababu atawakemea. Hizi dini za usiku zinafundisha nini? Wewe unapeleka sadaka tu. Wanajenga tu mahoteli, wanajenga tu mashule, wanajenga tu mahospitali. Wao wana faida. Wewe unapata nini kwao kwenye hizo dini? Mimi nimeokoka, nimemwamini Yesu Kristo, ananisaidia, ananilinda, nikiomba jina la Yesu, nikiamuru chochote kwa jina la Yesu kinafanyika. Nikimwombea mtu kwa jina la Yesu anayemwamini Yesu Kristo ni mwana wa Mungu, Yesu ni Mungu, Yesu anaokoa, Yesu anasamehe dhambi, anapona.
Wewe unapata nini na hiyo dini yako? Unachojivunia wewe ni nini? Tubadilike. Tubadilike. Na hawa watu wanaovaa hivi vitu, kama nimeongea uongo, hebu jaribu ukikutana nao waulize, dada, wewe uko hivi, mbona unavaa hivi? Atakwambia, cha kwanza atakwambia fuata maisha yako. Cha pili atakachokuambia, wewe sio mchungaji wangu. Kwani hivi vitu viwili vinaendana, kwamba achana maisha yangu, kwa hiyo tumwache aisha anavyotaka yeye, tusionye. Cha pili, wewe sio mchungaji wangu. Kwa hiyo wachungaji ndio wanaoruhusu wale watu wavae vile. Wachungaji mpo? Mjipange. Na siku moja tutakutana nyewe wachungaji, nitawahoji haya maswali yote, nitawahoji, maana mnanikimbiaga. Lakini nipo. Yesu anaendelea kuniweka hai na tutakuwa hai na tutaonana siku moja. Mchungaji mmoja mmoja nitamuuliza haya maswali. Asanteni, ni mwalimu wenu ule ule Joseph Andrea, mwalimu wa wachungaji wa injilisti na maaskofu. Tunakaa kwa ajili ya kuwarudisha nyuma wakumbuka walipotoka katika Ukristo. Tusipende dini, tusipende pesa, tusipende maviete, magari, sio manyumba mazuri na idea na hawa jamaa. Wao jamaa wanakufungulia kanisa, wewe unapata nini? Au watoto wako, familia yako inapata nini? Tusiige maisha ya kizungu, mwache mzungu aishi. Ushaona wazungu wanaombeana wanakemea pepo? Ulishawasikia wazungu wananena kwa lugha? Shtuka. Acha uongo, acha theology. Hatuishi kwa uongo, tunaishi kwa ukweli. Heri uchukiwe lakini useme kweli katika Kristo Yesu. Heri upendwe na dunia upate kila kitu lakini ulisi uzima wa kuzimu. Hapana, lazima ulisi uzima wa milele katika Kristo Yesu. Tubadilike. Asanteni.